Asifiwe sana mwana wa Mungu. Nimeona ni vyema tuweze kushirikishana mambo machache ambayo nimekuwa nikitamani tuweze kushirikishana wakati tunakaribia kumaliza mwaka huu tulionao. Nikatamani tuweze kushirikishana kitu kidogo ambacho kinaweza kikatupa nafasi nyingine ya kuendelea mbele tunapokwenda kuanza mwaka mwingine. Ninapenda tujifunze neno fupi inayosema kwamba moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani ni kutambua uwepo au kufahamu mamlaka ya mtu aliyetenda juu ya maisha yako. Moyo wa shukurani ni kutambua uwezo wa yule aliyetenda. Moyo wa shukurani ni kutambua uwepo wa aliyetenda. Moyo wa shukurani ni hali ya kutosheka na kile ulichokipata katika wakati husika na kuona na kukithamini kwamba aliyetenda hakika amefanya au amejibu hitaji lile ulilokuwa nalo. Mwanadamu kama mwanadamu sio mtu wa shukurani hata kidogo. Yuko tayari kwenda kushukuru mizimu, yuko tayari kwenda kushukuru miungu, yuko tayari kwenda kutoa shukurani mahali pasipohusika, lakini kwa kawaida mwanadamu sio mtu wa shukurani hata kidogo. Nikajisikia vibaya mama mmoja akawa anasema kwamba utaanzaje kuacha kwenda Moshi, akiwa na maana kwamba anapoenda Moshi kuna mambo anayoenda kuyatekeleza, pengine ya mila na desturi, pengine ya kuabudu miungu, pengine ya mizimu. Akasema utaanzaje kuacha kwenda Moshi? Basi nikajaribu kutafakari na kujiuliza maswali mengi sana ambayo sikuwa na majibu, lakini mwisho wa siku nikakumbuka kwamba ifikapo miezi fulani kuna baadhi ya makabila kadha wa kadha ambayo huwa yanaenda nyumbani, na lengo kubwa la kwenda nyumbani sio jingine, ni kwenda kufanya matambiko na kwenda kutoa shukurani kwa ulinzi ambao wamelindwa kwa muda wa mwaka mzima, kwa ulinzi ambao wamelindwa na kuomba mwaka mwingine waweze kufanya vizuri zaidi. Na hii niliambiwa na mzee mmoja kutoka kabila moja, akaniambia wanapoenda kule hawaendi kufanya kitu kingine zaidi ya kwenda kuomba na kuishukuru miungu na kuomba mwaka mwingine waweze kufanya vizuri. Basi kwa wewe mwana wa Mungu, ni vyema shukurani hizi uweze kuzielekeza mahali husika ambapo ni kwa Mungu wetu aliye hai. Na hapo ndipo mahali pekee ambapo sisi kama watu tuliookoka au watu tunaomcha Mungu tunaweza tukazipeleka shukrani zetu. Watu wengi ukijaribu kufuatilia, mara nyingi huwa tunagawa kadi za mialiko, kadi za michango, kadi za aina mbalimbali, lakini hata siku moja sijawahi kuona kadi za shukurani. Lakini kadi za mialiko zipo, kadi za michango zipo, lakini hakuna harusi hata siku moja niliwahi kusikia kwamba bwana harusi anatoa kadi za shukurani. Ni jinsi gani mwanadamu anavyojihesabia haki katika kile anachotendewa. Akitendewa tu moja kwa moja anahesabu kwamba hii ni haki yangu, na pengine hata kufika mahali pa kujigamba kwamba hata wasingefanya ingewezekana. Na hicho ndicho tunachomfanyia Mungu wetu aliye hai. Anapokuwa amekutendea jambo fulani, unajihesabia kwamba ni sehemu katika maisha yako. Jiulize, Mungu ametulinda toka Januari mpaka sasa ni Disemba. Ni kitu gani ambacho umempa Mungu? Leo nilikuwa pale hospitali ya Muhimbili, nikawa najaribu kuangalia jinsi foleni ilivyokuwa kubwa, watu wanaotoa miili ya ndugu zao pale mochwari. Ni jambo la kusikitisha sana.
Nikawa naona wagonjwa mbalimbali wanapitishwa ambao wanaumwa magonjwa ya kutisha na ya kusikitisha. Wewe na familia yako upo nyumbani, una relax, una enjoy maisha. Kwa nini usiwe na sababu ya kumshukuru Mungu? Lazima mwambie Mungu asante. Sio kwamba wewe ni bora sana kuliko waliopata ajali na kupoteza maisha. Sio kwamba wewe ni mzuri sana kuliko wale waliopata ajali na wakapoteza viungo vyao. Ni vyema uchukue nafasi sasa umshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante kwa matendo yako makubwa na yale uliyotenda katikati ya maisha yangu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya taifa lako la Tanzania. Juzi jioni nikawa naongea na rafiki yangu ambaye yuko pale Kongo. Akawa ananiambia kwamba Kongo imekuwa ni machafuko, hali ni mbaya, hatulali. Na kama leo tumeambiwa tusitoke, maana wana changamoto ya kumkamata mheshimiwa fulani. Kwa hiyo tumeambiwa taifa zima kwamba watu tusitoke nje. Kwa nini usimshukuru Mungu kwa ajili ya taifa lako pendwa? Kwa nini usimshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi tulionao wazuri ambao wanaidumisha amani hii tuliyopewa na Mungu? Mshukuru Mungu kwa ajili ya majeshi tulionayo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa. Mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako. Mimi nahisi na ninaamini ya kwamba tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tusiwe kama wale wakoma ambao waliponywa kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 17 kuanzia mstari wa 11. Baada ya kuponywa wakajisahau, wakaona hakuna umuhimu wa kwenda kutoa shukurani. Wakasahau kama walikuwa na uhitaji, wakasahau kama wangeweza kupata uhitaji mwingine tena. Tunapokwenda kumaliza mwaka, mama yangu, dada yangu, kijana mwenzangu, baba wa familia, kiongozi wa serikali, kiongozi wa dini, tunayo kila sababu ya kunyosha mikono na kumwambia Mungu asante. Chukua dakika kadhaa, chukua masaa kadhaa, chukua mali zako, katoe sadaka ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyoyafanya, ili Bwana aweze kufanya zaidi. Unaposhukuru inaonyesha ni jinsi gani ulivyoridhika na kile Mungu alichokifanya kwenye maisha yako mwaka wa 2020. Je, kama Mungu akiona jinsi ulivyofanya, kwa nini 2021 asitende? Kwa nini Mungu asifanye mambo makubwa 2020? Ni maombi yangu. Kama wengine wanaenda kutoa shukurani kwa miungu, kwa mizimu, wanaenda kutoa shukurani kwa waganga wa kienyeji, kwa nini wewe mwana wa Mungu usifanye kitu kwa Mungu wetu aliye hai? Twende tufanye kitu kwa Mungu wetu aliye hai. Twende tumsifu Mungu, twende tumwabudu Mungu, twende tumwazimishe Mungu, twende tutoe sadaka zetu za shukurani kwa ajili ya huyu Mungu wetu aliye hai. Wale wakoma wakajihesabia haki, wakaona kama uponyaji ulikuwa ni sehemu ya maisha yao. Yesu akauliza kwamba wale kenda wako wapi? Au hawakuponywa? Mmoja tu ndo akaona kuna sababu ya kurudi mbele za Mungu na kusema asante. Ni maombi yangu usiwe kama wale kenda ambao hawakuona sababu ya kurudi mbele za Mungu na kuambia asante kwa yale ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yako. Tuungane na mtumishi Daudi ambaye alikuwa amejawa na moyo wa shukurani. Kila itwapo leo alikuwa akipiga magoti na kumwazimisha Mungu. Aliwaita wana wa Asafu, akatoa sadaka, akamwambia Bwana asante kwa yale Mungu aliyoyafanya. Nami ni maombi yangu kwako wewe mwana wa Mungu, toa sadaka, mwabudu Mungu, mwazimishe Mungu kwa ajili ya mwaka wa 2020. Tumekuwa na uchaguzi ambao umepita, ulikuwa na changamoto nyingi, lakini Bwana ametuvusha, ameendelea kutupa viongozi wazuri. Kwa nini tusimwambie asante? Kwa nini tusimwambie Mungu asante kwa ajili ya taifa letu? Hebu tuungane na Mtume Paulo akawaambia Wathesalonike kwamba mshukuruni Bwana kwa kila jambo.
Yawezekana mwaka mzima umepita, haujafanya vizuri, umekutana na changamoto nyingi, umekutana na vurugu nyingi, umekutana na majaribu ya kutosha, ikafika mahali ukakata tamaa, ukatamani kwamba aheri hata kufa kuliko kuishi. Lakini chukua dakika mbili tatu, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu ninashukuru, mwambie Mungu ninalitukuza na kulibariki jina lako, ili uone je, Mungu hatafanya 2020 na 21. Watu wengi kwa kukosa kushukuru Mungu, kuna mambo mengi tumeyakosa. Wakati Paulo anawaambia Wathesalonike, walikuwa na wakati mgumu sana wale watu. Kwanza walikuwa ni wachanga kiroho, lakini Paulo anawaambia mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Wale watu wakamshukuru Mungu. Naamini baada ya kumshukuru Mungu hawakubaki kama walivyo. Pamoja na changamoto walizokuwa nazo, pamoja na changamoto walizokuwa wanazipitia, walimshukuru Mungu. Na wewe pamoja na yale uliyoyapitia, yawezekana 2021 na 20, ninaposema umshukuru Mungu, unajiuliza kwamba nimshukuru Mungu katika lipi? Hata kama ulipitia changamoto, magonjwa, uchumi wako kuyumba, biashara kufilisika, chukua dakika kadhaa, mshukuru Mungu. Chukua sadaka yako iliyonona, nenda kamwambie Mungu asante, ili uone je, Mungu atakuacha kama ulivyo. Ni maombi yangu kwamba sisi wote tuwe na moyo wa shukurani. Sisi wote tuweze kuwa na moyo wa shukurani. Tujifunze kwa Mfalme Daudi, tujifunze kwa Paulo. Pamoja na changamoto walizokuwa nazo, waliendelea kumshukuru Mungu. Mungu akubariki. Naitwa Mwinjilisti Shukuru Boyi, nimeokoka, nampenda Yesu. Uwe na siku njema na uwe na moyo wa shukurani wa kumwambia Mungu asante. Hata wazazi wako washukuru, baba yako mwambie asante, mama mwambie asante. Kwa wewe mama uliolewa, binti uliolewa, mwambie mume wako asante. Hata kwa wewe kijana unapokuwa umelipiwa ada, mwambie baba asante. Mungu awabariki, muwe na siku njema, tuonane wakati mwingine.